Ndiyo, ile ni kweli. Mabomo ya adui alikuwa anategatega iko hapa kabisa, hii sehemu hapa Point Zero ile mabomo iko. Bo sisi peke na macho yetu tuko tunaziona, tukishaiona tunatinga lupango pale. Orke wenye kukuya wajue hapa kuko alama ya kitu fulani yenye inaweza fanya mahasara.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV pamoja na Yambale TV, kama tunaona tukipatikana ndani ya shamba la mapambano hapa ni Point Zero. Labda nikumbusha kwamba wazalendo walipambana sana hapa ili kumfukuza adui M23, na hapa leo tunaona tuko na mmoja kati ya majemedari ambao walipambana vikali. Tutakwenda kuongea naye ili kujua ilikuwa namna gani hapo nyuma, na vile vile yeye mwenyewe atakutambulisha kwa majina na kujua hapa tuko wapi. Jambo kiongozi.
Amjambo. Kwa majina naitwa Luibeya Bashilwangu Jini Pepo. Adui alikuwa anakamata hapa Point Zero, avaa kukamata hapa, nadhani tulifanya kabisa maatake zaidi. Ava ile maatake tukamtoa adui hapa, tulimtoa adui kabisa. Kwa sasa hivi adui anasimamia Kalingi, mwingine anasimamia Bilalumbili, Makoteza, Mikenge kule. Adui kabisa tulimupiga na nguvu za adui ni kidogo.
Labda tungependa kujua adui iliingia namna gani hapa.
Adui hapa kuingia ya adui hapa, adui aliingia madebordema tu, aliingia madebordema, watu hawakuwa wanaelewa, ila watu walikuwa shituka tu adui moto isha kuwa kumwili. Ava moto kuwa kumwili, adui akajitahidi sana, watu wakatoka kwanza. Ava watu kutoka, tukaenda jigrupe kule. Ava kujigrupe kule, tukakuya na moto tukamtosha adui na kumjengua adui maeneo mbalimbali sana, maeneo mbalimbali.
Labda watu wangependa kujua hapa tuko wapi
Hapa hivi kwenye tuko asemea ni Point Zero, ni Point Zero hapa kwenye tuko asemea ni Point Zero.
na hali iko namna gani hapa.
Hapa kabisa hali ishakuwa salama tu. Hapa hali ishakuwa salama, ila kule mbele tu makoteza Bilalumbili, kule Makalingi njo hali ingali inaendelea ya mavita. Hali hapa hali ishakuwa salama. Hapa Point Zero hali ni salama kabisa. Hali ni salama kwanza Bichaka hadi Point Zero hali ni salama. Hali ni salama.
Labda watu wangependa kujua mlikabiliana namna gani na adui.
Hapa tulikamatana na adui kabisa, vita ilikuwa nguvu. Ava vita ukuwa nguvu, sisi tukamshinda adui nguvu hadi na gisi tulimtoa adui.
Labda neno gani ungependa kuambia watu wengine ambao wanatufuatilia kwa muda kama nao?
Mimi ninaweza nikaambie watu tu wenyewe wanatufuatilia, so wale majirani yenye inatufuatilia juu ya hii mataki zaidi wa nchi sio kuwa hii. So wale madui yetu waende watulize maadui zao, male majeshi yao watulize kabisa, sawa mainchi mbalimbali kama vile Rwanda, Uganda, watulize kabisa watu wao, wakai pamoja kabisa. Wakongomani waisha kuwa nguvu, nguvu inakuya upya.
Labda nikumbusha kwamba nguvu ya mzalendo iko imara na lengo la mzalendo ni kuondoa adui ndani ya udongo wa Kongo. Na hapa ni jemedari ambaye kusema kweli alipambana sana hapa ku Point Zero mpaka kumfukuza adui. Labda watu wangependa kujua kwa kutuonesha kwa mikono hii ngambo huku ndo wapi, ngambo huku ndo wapi, hii ngambo huku ndo wapi.
Hii ngambo huku ni ngambo ya nani Mikenge nani hapa nani Bilalumbili. Hii ngambo ni ngambo ya Bilalumbili na kuendelea mbele kule Mikenge. Na hii ngambo huku ni Kalingi kule. Ni Kalingi kule, ngambo ya huku ni Kalingi.
Na hii ngambo huku ndo ngambo gani?
Hii ngambo ya huku ni fasi yenyewe banaita Oma. Ni fasi yenyewe banaita Ngoma. Juu ngambo ya huku hii mapori mapori ya huku. Na kule kote hakuna adui tena, tulisha kontrole kote, ni wazalendo njoo wiko kule.
Na hapo nyuma ulisema adui anasimamia wapi na wapi tena?
Hapa numa hapa adui anasimamia Bilalumbili, njoo kwenye adui anasimamia na kuendelea Mikenge. Njoo gisi adui anasimama vile.
Kuna mabomu mengi ambayo yamesikika leo asubuhi, zimekuwa zimepigiwa wapi?
Ayo mabombo iko inalia maake force yetu iko inapendi ifungule pale Bilalumbili pale. Itie defense pale, tumusukuma adui Mikenge.
Na kuna kwa baadhi ya raia nasema eti kuna Mabomu ambayo adui wakati alishindwa kupambana nyie aliacha na tega mabomu sehemu mbalimbali, labda hii kitu iko namna gani?
Ndiyo, ile ni kweli, mabomo ya adui alikuwa na tega tega iko hapa kabisa, hii sehemu hapa Point Zero ile mabomo iko.
Labda kwa kugundua sehemu ambapo kuna bomu huwa mnaweka nini?
Bo sisi peke na macho yetu tuko tunaziona, tukishaiona tunatinga lupango pale. Orke wenye kukuya wajue hapa kuko alama ya kitu fulani yenye inaweza fanya mahasara.
Na kuna kuwa baadhi ya Wakongomani ambao wako sehemu ambako kuna adui, labda neno gani ungependa kuwapatia nguvu ili wajue kama wazalendo nao wako na nia ya kuwakomboa?
Wakongomani wote wenye kuwa upande wa adui, sisi tunawaomba warudie, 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 kwa sababu sisi tuko Wakongomani, hatuwezi tukapani nchi yetu kama gisi yao wanaenda numa na nchi yao. Ila adui ana nguvu, muzalendo anajitolea kwa kupambania nchi yake na udongo yake. Hakuna hata saa moya mzalendo atapana kidogo ya udongo yake. Kumbe wale Wakongomani tunaomba kabisa warudie ingali mbele wakati.
Na tunaona hapa kuna vitengo vingi mkitumika na FARDC, waibu, jeshi la serikali, labda nyinyi wazalendo mko namna gani, mnaishi nao namna gani?
Antuka tunatumika nao ni salama tu. Kwanza ibu na infanterie yao yote tuko tunatumika tu ni salama tu, sie wote tuko tunatumika kazi pamoja tu.
Labda kwa kumalizia malizia, neno gani ungependa kuambia rais wetu ambaye kwa sasa anawaunga mkono kwa sababu wanaona kazi ambayo mnaifanya, ungependa kusema nini?
Sie tutaendelea kusema tu rais wetu wa nchi aendelee kutuunga sisi wazalendo mkono, kwa sababu tunatoa damu yetu sisi kwa kupambania nchi. Sisi wazalendo hatutaacha nchi iende ovyo ovyo kabla sisi na sie tuko na ile nguvu ya kupambana wale wenyewe kwa penda kuyavamia nchi yetu. Kumbe yeye rais wa nchi atuunge mkono tu, tuko pamoja kufanya kazi.
Jini pepo maana yake nini? Jini pepo maana yake nini?
Maana ya jini pepo manake mimi, maana ya jini pepo mimi, hii jini pepo hii mimi ni malaika wa Mungu. Maana shetani, maana ya jini pepo huyu jini pepo huyu ndio alikuwa malaika mkuu wa Mungu, shetani, maana shetani. Kisha huyu shetani wakakorogana Mungu kule. Ile ndio maana ya jini pepo. Mimi nikakuya sasa huku duniani. Ava ukuya huku duniani, maana sisi wote na Mungu, mimi ni malaika wa Mungu tu, ni malaika wa Mungu. Watu wengi wanasikia sikia jini pepo, jini pepo, jini pepo. Hapana, huyu jini pepo sio mtu wa akose, ni mtu wa kule kwa ule mnaita mnyama. Hapana, mimi ni malaika wa Mungu. Wengine walikuya, lakini mimi kabisa ndio malaika mkuu wa Mungu.
Nadhani nimefuata vizuri kwa wale ambao walikuwa wanasikia jina ya jini pepo, walikuwa wanajiuliza jini pepo ni jini gani? Lazima umeelewa vizuri mwanzo mpaka mwisho. Labda kwa kumalizia malizia, neno gani ungependa kuambia Wakongomani wote ambao wanakufuatilia kwa muda kama huu?
Wakongomani wote kabisa waje wakajue hivyo. Wajue tu mimi ile ambayo nasema pale, mimi ni malaika wa Mungu. Na hakuna hata siku moja mimi nitabafwe maneno ya Mungu. Haitakuwa pale, kwa sababu mimi ni malaika wa Mungu. Mimi ndiye malaika mkuu wa Mungu. Na vitu yote tunayatumika na Mungu.
Tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Okay, na sisi tunashukuru.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, Kwa pamoja tukupashe.